Hivi.
Okay. Ulikuwaje?
Mwanzo nilikuwa lokoloko tu, lakini sasa hivi ukiniona mambo yangu mwenyewe super, na mimi niko vizuri.
Safi sana. Hongera sana bwana.
Amina, amina.
Okay. Naomba niongee na dada pia hapa. Dada, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Skola.
Skola. Skola, ndani ya Kristo Kwaya una muda gani?
Sina muda mrefu.
Okay, ni mgeni. Okay, unajisikiaje?
Najisikia kuwa na amani.
Kwa nini umechagua kuimba Kristo Kwaya na usiimbe kwaya nyingine?
Nimeipenda tu kwa sababu jinsi ya kumtumikia Mungu ina uchangamfu na ina ujumbe ndani yake.
Okay. Kikubwa hasa ulipoiona kwa mara ya kwanza Kristo Kwaya, kilichokuvutia kikubwa ndio nataka kujua.
Uchezaji.
Uchezaji. Unajua kucheza?
Najua lakini kiasi.
Ah, kiasi. Kwa hiyo unaendelea kujifunza ndani ya Kristo Kwaya.
Ndio.
Wow, safi sana. Asante sana. Bro, hebu ambie watu bwana lako jina.
Kwa majina naitwa Good Luck Everest.
Good luck. Wewe una muda mrefu eh?
So sana.
Sio sana. Okay, nini kimekuvutia na wewe ndani ya Kristo Kwaya?
Kristo Kwaya ni kwaya ambayo kwanza iko tofauti na kwaya zingine.
Oh yes.
Japokuwa hatusemi kwamba utofauti labda kwa kumaanisha zingine ni mbaya, hapana.
Ndio.
Ila ni kwaya ambayo mimi ilinivutia kwa sababu wanachangamka, na pia hata ukiangalia staili zetu si ni tofauti na kwaya zingine, na pia tunavaa vizuri, tunapendeza.
Okay. Kama hivi. Safi sana, ya. Uko vizuri. Wote mnasema ni kwaya ambayo imechangamka. Kwaya nyingine hazijachangamka jamani?
Zimechangamka, lakini saa unajua binadamu huwaga tunakuwa tunatofautiana.
Okay.
Fresh kwaya ilivyo na Kristo Kwaya ilivyo ni tofauti.
Sawa sawa.
Ndio maana kila kwaya ina mashabiki wake, ina watu wake, japokuwa tunamtumikia Mungu mmoja.
Mmoja. Okay.
Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo mimi nimevutiwa na Kristo Kwaya.
Aha. Lakini kwaya ziko nyingi tu, sio fresh tu.
Zipo hizi, kuna Fresh, kuna Makuhani, kuna Jesus, wako kibao tu yani.
Ndio. Okay. Sawa sawa.
Amina.
Bana, asante sana. Bro, karibu sana. Wewe naye upo ndani ya Kristo Kwaya kwa muda gani?
Mwaka mmoja na miezi 8.
Unaitwa nani?
Naitwa Varun Vinod Lokana.
Wow. Nani?
Varun.
Varon.
Yes.
Unaimba sauti ya ngapi?
Ya pili.
Ya pili.
Yes.
Teacher akikupiga mazoezi pale unakuwa kwenye situation gani?
Nakuwa
Kwenye mazoezi naongelea.
nafarajika kwenye mazoezi. Nakuwa
Unakuwaje?
nafarajika tu.
Unafarijika. Asante bro. Okay, bwana. Bro, njoo super tall. Hey! Wow, asanteni, asanteni sana. Kwa nini wanakuita teacher?
Ni msimamizi wa mazoezi na pia ninasimamia tunapokuwa kwenye kwaya.
Wewe unasimamia yani kila kitu pale kwenye kwaya.
Ya kile kinachoelekezwa na walimu ndio mimi nakisimamia.
Okay, walimu wana nafasi yao. Tunafahamu cheo chao ni walimu. Wewe unasimamia nini?
Nasimamia kile wanachokitoa.
Kila unachokitoa unasimamia.
Yes, kama kwa mfano labda umefundisha nyimbo, nasimamia pale kuhakikisha nyimbo inaenda vizuri.
Okay.
Ya, na matunda yanaonekana.
Sawa. Okay. Na una muda gani ndani ya Kristo Kwaya?
Ni miaka 4 sasa.
Miaka 4. Du, ahe, mingi sana hii. Pengine labda una kitu gani ambacho unatamani kuambia watu wanaokutazama kwa sasa kuhusiana na Kristo Kwaya, mienendo yenu, maendeleo mpaka hivi sasa, unawaahidi nini? Kitu gani ambacho unatamani wafahamu kutoka kwenu?
Kitu tunachotakiwa wafahamu kwamba tumejiandaa kuwapa vitu vipya na vikubwa zaidi ya vile ambavyo wameviona.
Ndio.
Na Kristo Kwaya ni kwaya ambayo ina ubora wa aina yake.
Oh yes.
Kila siku tunapata mafunuo mapya na tunatoa kitu kipya.
Ndio.
Kwa mfano kama hivi tumetoa nyimbo ya Ng'ambo, lakini tunatarajia kuja na nyimbo nyingine zaidi ya hiyo.
Yeah.
Kwa hiyo wale wanaotufuatilia na pia wale wanaotuunga mkono watarajie mambo makubwa zaidi ya haya.
Ndio. Oh wow.
Yes.
Sawa, mambo makubwa tarajieni zaidi ya haya, ndio maneno ya teacher ambaye anasimamia shughuli zote zinazotolewa na walimu wote pale Kristo Kwaya kwa uzuri sana. So ni jambo la msingi sana mwanafamilia wa Church Breakfast, tuko vizuri na ngome ya Yesu ndio inasimama vyema imara kuhakikisha kwamba unapata mambo haya matamu mazuri, ngoma inogile, raha ndani ya roho. Teacher, teacher,